Issa pale Benjamin Mkapa tarehe 13. Unaona kuona mpira wa aina gani? Ukiangalia kuna vifaa vimeshushwa, kina Aziz Ki Stefano ameimbwa sana na moto wake, nafikiri unafahamu amekufunga.
Nimewafunga Aseki Aziz Ki akiwa ndani. Nimechukua kiatu Aziz Ki akiwa ndani. Waambie kwanza watu. Nimewafunga?
Amewafunga Aseki Aziz Ki akiwa ndani na umechukua kiatu cha goli bora Aziz Ki akiwa ndani.
Nimechukua kiatu. Sasa Aziz Ki ni nani mimi?
Sasa hivi anakuwa upande wa Yanga.
Aziz Ki ni nani kwangu mimi Aziz Ki? Mbona nimwambia Yanga wameingia hasara. Wamepigwa pesa nyingi, mchezaji wa kawaida.
Ndio maana ameshinda kusafiri.
Type ya Aziz Ki na Saido. Linki, ubora, uzoefu wa mechi amfikii Saido. Mtu wetu wa Yanga ananisikia hapa. Saido kwa amwasaidia Yanga. Mechi zote ambazo amecheza ndo kapo ushindi. Kama wewe ni mtu wa mpira lakini ndo kapo ushindi Saido. Kwa hiyo Aziz Ki kawapiga Yanga. Wamepigwa kwa uchaguzi, watu wachache katoa, wamepigwa kwa usajili wa Aziz Ki. Ni aibu. Pesa nyingi mtu wa kawaida. Sasa angalia huko. Okra.
Mambo ya kusafiri nayo.
Okra ni VPL wa Ghana. Kwa mara ya kwanza kusajiliwa Tanzania. Mshahara anayechukua yule bwana ni Yanga zima.
Lakini Yanga wamesema hawaendi nchi yote, wao watakopa Victown, wameboresha kila kitu.
Utaenda una hela. Hebu unajua sheria ya kusafiri? Eh? Sheria ya kusafiri kwenda nje. Kwanza uombe mwaliko. Sawa. Pili uende ubalozini. Mwaliko kuomba ni hela. Ubalozini tena pale ni pale uombe appointment. Uombe ni hela. Uende pale ukahojiwe. Uende nchi yao wakuruhusu uende. Sawa. Baada ya hapo sasa upewe visa. Baada ya kupewa visa sasa ukate tiketi. Baada ya tiketi upange safari. Lini ndio tiketi yako inataka uondoke. Baada ya hapo sasa ndio uende airport. Na baada ya airport pale unaulizwa airport na wale watu wa airport wale migration, show money. Una hela? Sasa Yanga na hela. Lakini Morogoro ni basi safari. Hamna cha show money wala nini.
Chupa za kuabudi.
Huyo. Hata ukiwa mweu. Hata ukiwa mweu huyo kwa basi lako. Nauli yako tu konda. Shughuli imeisha. Kwa Simba hatari wewe. Imetumia hela. Imetumia fedha.
Watu jana walitamani kumuongea chochote kitu.
Barbara sio mshamba. Barbara sio lopolopo.
Picha imetafutwa juu mpaka
Barbara sio mshamba, Barbara sio lopolopo, Barbara sio kelehele, Barbara sio chawa. Yule ni CEO. Mwenye elimu. Ndio maana kafa Barbara wanamuhitaji, wakamwajiri. Unajua hizo za ndani hizo. Anaombwa kule na afanye kazi kafu.
ondoke Simba.
Anatafutwa Barbara kila siku anatafutwa. Sasa mshahara wake aliopewa kafu na Simba, Simba ni mkubwa. Sababu kati ya Mo na Ronaldo, Mo ana hela. Si Google hapo, unanibishia nini? Google.
Bwana Google, Mgugo bwana.
Google hapo. Cristiano Ronaldo na Mo, nani mwenye hela? Kwa Mo akichukia, Cristiano yuko hapo. Anamlipa tu, ambia kampuni yangu mtamlipa.
Hizo ungepata nafasi ya kuwashauri kamati ya maadili iliyotoa jana hukumu kama ya haja kikata rufaa. Ni kitu gani ungependa kuwashauri ama ni utaratibu gani ungependa labda wautumie?
Utaratibu wao ni mzuri, sheria iko vizuri sana. Lakini kwa watu kama wale wajua Haji sio msemaji. Haji ni roporopo, mhamasishaji. Kwa hiyo wangempa adhabu ya kuweka nje na Yanga. Lakini aendelee kuwa roporopo, achangamshe genge. Yani waangalie tu kwamba huyu roporopo huyu. Changamsha genge. Lakini kwa swala la usemaji asipewe kabisa kuajiriwa timu yoyote. Lakini tu awe ni mshabiki wa kawaida roporopo.
Kama hivi wanavyofanya sasa hivi kwenye Instagram kupost.
Loporopo. Hii ndio shughuli yake sasa.
Hilo ndio jina jipya umempa.
Yani yule ni roporopo, tikiti maji.
Tikiti maji.
Yani hiyo tikiti maji ukimwona hivi unafikiri Yanga. Ukipasua ndani mnyama. Yule ni roporopo. Mimi nilifurahi mimi kwangu papata matatizo akafurahi. Kanipigia simu asubuhi akafurahi. Nikamshangaa. Muulize nimjibu chochote. Nilikaa kimya tu. Nikaona huyu kweli kumbe hajielewi.
Uosho uosho.
Mimi na watoto sita. Rijali kidume. Mke wangu wa kwanza amezaa watoto watano, mke wangu wa pili amezaa mtoto mmoja.
Unamsikia huyu nani Mangi unabishana na mimi? Kweli? Yule sio mchizi yule. Wewe hujui. Na ukiona mtu yeyote Mtanzania amemfollow Mangi huyo mkague Mtanzania. Sio mzima huyo. Yoyote ukimwona.
Amemfollow Mangi.
Huyo sio mzima huyo. Sio mzima kabisa huyo Mtanzania. Sio mzima na hana akili huyo. Mtu yoyote mwenye akili timamu huwezi kumfollow Mangi. Yule chizi kabisa. Ndio maana amenikimbia mimi. Oh bana, shana na wewe mtu. Kanikimbia. Hana evidence. Chafua watu bana. Kachafua president, kachafua mufti wa mkoa, kachafua Mawema. Hawa ni watu wakubwa na wachafua. Kachafua viongozi wa nchi. Mimi kwangu siwezi kukubali. Mimi ni mtetezi wa wanyonge. Nawasaidia watu. Mimi nagombana na umati wa watu wa kiume, sio yeye mwanamke mmoja. Kama niweza kuoa, kukaa na wake wawili wakubwa na nikawazalisha na wamezaa, wanakula, wanashiba. Hujai kusikia mke wangu akiongea kwenye media wala kwenye vyombo vya habari. Kwa sababu heshima kubwa. Nalisha watu mimi. Watu wanitegemea mimi. Umri wangu ni mkubwa, anajua yeye. Sasa unanipigia simu Haji, unafurahi? Mimi sijafurahi kufungiwa. Nimeumia sana. Naweza tankalia juu kufungiwa.
Kwa Haji alikupigia siku ile ile baada ya taarifa kutoka, ama alisubiri kwanza?
Ile ile asubuhi. Ile ile nilipigia simu asubuhi.
Lakini unaumia kuona Haji kufungiwa.
Naumia mimi kwa sababu Haji ana watoto, Haji ana familia, Haji ndio shughuli yake ile.
Lakini alifurahi.
Kufungiwa mimi naumia. Ningependa TFF wamtafutie kitengo chake kwamba Haji ni roporopo. Awe shabiki wa kawaida. Aende uwanjani na ahojiwe kwa vyombo vya habari, ila asiwe official msemaji. Hana haja kwa msemaji.
Na swala kwa labda pale VVIP.
Pale VIP pale kwa hadhi yake hafai. Ataharibu hali ya hewa. Ataharibu hali ya hewa. Hana jazba. Hana jazba.
Bwana Issa, mwambie neno moja mashabiki wa Simba, anaona mmeshashusha vifaa ili tuweze kufunga.
Ukiwa shabiki wa Simba kwanza unahakikisha kwanza unakuwa kwanza unatamba, ila cha pili ni shabiki ambaye kwanza usiwe unaogopa ogopa.
Ndio.
Yaani kuwa shabiki ambaye una kikaa sehemu watu wajue kwa sababu yule mnyama yule. Hakuna Simba muoga. Hakuna Simba ambaye yaani hajiamini. Simba wote wanajiamini. Na hakuna Simba mwenye shobo.
Akose maana show.
Hawana shobo Simba. Ndio maana jana Babla alikuwa pale kwenye tukio muhimu zaidi ya Road Tour. Hakusimama, hakuna kupiga picha na Soji Amani. Soji Amani ndio shobo zake, alikamfuata Sakho, akabusu. Akamwambia Sakho, nifanyie mpango nije Simba. Kwa staili hii na lile goli. Ni nani alimwaga maji? Akamwambia sio mimi, ni Kapombe. Mimi nilijiua tu. Mimi nilijiua tu.
Lakini
Wachezaji wanane. Watu wanashangaa. Kuanzia kipa anashangaa. Angalia goli lile. Sakho! Hapo ongea, hapo kama mjegeje. Ah, Sakho.
asante bwana Issa bwana. Shukrani.
Simba nasikia kelele huko wanalia.
Kwani vipi?
Nasema Yanga kwani vipi?
Nya
Simba amefanya yake. Nasema kwani vipi?
Sakho
Sakho amefanya. Nasema majirani kwani vipi? Mo anafanya yake.
hawaamini macho yao.
Nasema kwani vipi? Baba anafanya yake. Nasema kwani nani? Jirani. Jirani.
Sio Yanga.
Yanga.
Nauliza kwani vipi?
Yanga, yani Yanga ndio jirani yangu. Nasema Yanga vipi? Simba anafanya yake. Nasema Yanga vipi? Try Again anafanya yake. Yanga vipi? Mo anamaliza yake. Tajiri. Gugu hapo. Wa Gugu hapo. Kati ya Mo na Cristiano Ronaldo nani mwenye hela? Sasa ni mchezaji gani Simba hawezi kumleta hapa? Anamchukua Aziz Ki. Tumempasua mtu tatu hapo. Yuko uwanjani. Goli la Sakho ashangaa. Chukua ile clip angalia Aziz Ki alifanyaje, ashangaa hivi. Atia nimemtia tatu hapo.
Amini macho yake. Ndio maana ikaja amini macho yake.
Uwanja huu wewe, hawaamini macho ya uwanja huu. Sasa Aziz Ki sema anacheza wapi? Manungu. Manungu wapi?
Hapo hapo kwa Mkapa. Bana tulikuwa na Issa Azam tunapiga na story na moja vitu vingi sana, umeona anatamba anakwambia kuna joto da, lakini ana koti baridi anasikia mambo ya kunyunyuza.
Sakho anapata baridi. Baridi, baridi Sakho. Leo sifui hili.
Bado tukutana hello boy.
Sifui hili.
Tukutana wakati mwingine bwana.